Nakusalimu katika jina la Yesu. Leo ni Jumapili, Oktoba 3. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema wajibu wa makuhani. Neno letu la msingi linatoka katika Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23, nalo linasema, walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyooka. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 kwamba Bwana Yesu ametufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Kwa hiyo ndani ya Kristo wewe ni kuhani mbele za Mungu. Kila mmoja wetu anashika nafasi hiyo leo, na kuna wajibu unaokwenda na ofisi hiyo. Wajibu wa kwanza wa makuhani ni kumhudumia Bwana. Wakati Haruni alipokuwa anakwenda kufanywa kuhani, Mungu alimwambia Musa, nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Angalia kitabu cha Kutoka sura 28 mstari wa kwanza. Lakini tunamhudumiaje au tunamtumikiaje Mungu kama makuhani? Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 neno linasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hatuchinji mafahali na mbuzi kama walivyofanya wakati wa Agano la Kale, lakini tunatoa dhabihu za kiroho, ndama za midomo yetu. Rejea kitabu cha Hosea sura ya 14 mstari wa 2 ambacho kinasema, chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yetu, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu kana kwamba ni ng'ombe. Haleluya! Pili, makuhani wanafanya neno la Mungu lijulikane. Wakati Yesu alipotoa agizo kuu katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi 20, agizo hilo lilikuwa kwetu makuhani wa Mungu. Alisema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Unatakiwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi katika ulimwengu wako. Wafundishe kuhusu Mungu na uzima na maisha ya ufalme. Wakaribishe ndani katika misingi imara ya utukufu wa ufalme ambao Mungu ametuingiza. Biblia inasema ni kazi ya makuhani kufundisha kweli. Watu wanatakiwa kuwatafuta kwa ajili ya mwongozo. Rejea kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 7, tafsiri ya The Message. Hii ndiyo huduma yako kama kuhani, ni wito wako na wajibu wako kulifanya neno lake lijulikane ulimwenguni. Watu wanatakiwa watafute, waulize na wahitaji ufahamu kutoka kwako kuhusu uzima na maisha ya haki. Wajibu wa tatu kwa makuhani ni maombezi au kuwaombea watu. Tuko kama Yesu kuhani wetu mkuu, ambaye Biblia inasema naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Rejea Waebrania sura ya 7 mstari wa 25. Mstari wetu wa msingi unatuonyesha Samueli kama kuhani alivyokuwa akifundisha, ambaye hakuacha kuwaombea watu. Uwe na nia kama hiyo. Mungu ametupa utawala na mamlaka kubadilisha mwelekeo wa matukio duniani kwa kutumia jina la Yesu. Kwa hiyo katika maombi, hebu na tufanye mapenzi yake yatimie duniani katika maisha ya wale wanaotuzunguka. Chukua nafasi yako ya ukuhani katika kumhudumia na kumtumikia Bwana, ukifundisha na kuwaombea watu ama kuomba kwa ajili ya watu. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa nafasi ya upendeleo ya kufanya kazi pamoja nawe, kuwa upande wako katika kufanya mapenzi yako yatimizwe kwa niaba ya wengine. Asante kwa utawala na mamlaka ya kubadilisha mwelekeo wa matukio duniani.
Nikitumia jina la Yesu. Amen. Basi masomo ya ziada tunayapata kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10. Neno linasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 7 neno linasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Na katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 neno linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.